Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii video ya Hamisa Mobetto, Fahyma, wako hapa bwana, wanaringa kwenye usiku wa Hamisa Mobetto siku ya jana. Fahyma bwana ni mtu ambaye yuko sana na watu, anajitoa sana kwenye shughuli za watu na nini. So ndo hivyo, nitakuwekea hii video hapa. Nitakuwekea hii video hapo utaiangalia.
Biharusi, biharusi, biharusi. Biharusi tumeolewa. Tumeolewa, sauti imekauka kwa ajili ya ushoga wangu. Biharusi, biharusi, biharusi. Biharusi tumeolewa. Tumeolewa, sauti imekauka kwa ajili ya ushoga wangu.
Alafu hapa tu huyu akaja akasema nachompendea Fahyma ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye event za watu. Yakasema kwamba si alisema ataolewa, hiyo ndoa imeishia wapi tena? Rayvanny yuko wapi? Mbona siwaoni pamoja? Yakasema pia kwamba chia ndo nini? Yakasema kwamba inachemekana wamegombana. Eti inachemekana wamegombana. Kwa sababu kwamba chacha muda chibado, mwaka haujaicha. Sasa kwamba subiri uchiwe na haraka. Yakasema kwamba mmejua kunichekesha ise da. Uchome kuingilia vichivo kuhuchu. Sasa kwamba chubiri uchiwe na haraka chacha. Kwa sababu kwamba huyo Fahyma bwana, huyo Fahyma huku kwa Hamisa huwa anapendwa sana kuliko kule kwa shogake na Ndera. Huyu akaja akasema umesema ukweli kabisa. Kwa sababu kwamba au sisi ndo tuna wivu. Kwa sababu kwamba hatuna wivu wowote, ifike mahali Fahyma aache kujipendekeza kwa Nandy. Hamisa ndo rafiki yake sahihi kabisa. Huko kwingine anajipendekeza sana na mwenzake waga anamuonesha wazi kabisa kwamba hamuhitaji lakini asikii. Kwa sababu kwamba Nandy hapendi watu wanaomzidi kitu. Ukiona kwamba akiona unamkimbilia, hata kuvaa kwamba akiona unamkaribia hata kuvaa anakutupilia mbali. Anataka wale wasiojielewa. Sasa kwamba umenena ndugu yangu, ndo maana ameshibana sana na wakina Pili Kitimtim na vile Ami, sababu hawajui kuvaa na amewazidi kila kitu. Kwa sababu kwamba maneno umeyasoma, kwamba maneno umeyasoma, tatizo linakuja kutoka kwa shoga yake, ataanzaje? Huyu akasema kwamba yani Hamisa anampenda sana Fahyma. Kwa sababu kwamba sasa na yeye aolewe ili na wao waje. Akasema kwamba na umesema unadhani kila mtu ana bahati hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba hebu acha asindikize wenzake tu. Kwa sababu kwamba wakati wake ukifika naye ataolewa. Kwa sababu kwamba kutangulia sio kufika. Miaka yote yuko na Rayvanny ila ndoa hamna. Hamisa juzi tu, leo ndoa tayari. Kwa sababu kwamba wewe una akili mjinga sana. Hebu muache Rayvanny wa watu. Wewe bwana wako amesha kusaliti mara ngapi? Unaongea kama sio mwanamke vile. Sasa kwamba Fahyma na Mashalavu ana roho zao bwana. Fahyma hanaga roho mbaya. Kama nisingemuona kwa kweli ningeumia sana. Nampenda sana Fahyma na Hamisa. Yakasema pia kwamba kama mimi tu I wish her the same blessings. Yakasema pia kwamba Watanzania mna pesa nyingi. Yakasema kwamba alivaa nguo ngapi? Au yakaja akasema kwamba Fahyma kwa karibu ni mnene hivi kumbe. Kwa sababu kwamba hiyo sio nguo, Ya 38 au 40 kweli? Dada kajua kutunyosha huyu. Kwa sasa kwamba ni kweli namwombea sana na apate ndoa pia walai. Huyu akaja akasema pozi kama yote, mimi anampenda sana bi harusi. Anasema kwamba yuko vizuri kwenye kila sekta. Anasema kwamba kila nguo ambayo anaivaa inamtoa pambe. Huyu akasema pia kwamba Hamisa bwana ni kiboko aisee, alafu ni mzuri kweli kweli, alafu sasa kanunisha watu huko ni vipi aisee. Yakasema pia kwamba mashallah very beautiful superstar, ana haiba ya kike. Yakasema pia kwamba ukisikia superstar mwenye kila kitu ndo Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba tupo na wewe hadi mwisho Hamisa. Huyu ndo Hamisa Mobetto, kapendeza sana jamani, mashallah, wish you more love, happy marriage. Anasema kwamba umewanyoosha sana kisawasawa, hongera sana mama, I'm from Mombasa, Kenya. Mashallah, mashallah, umependeza sana Hamisa, ahadi nimeria jamani. Anasema kwamba twiga kama twiga. Anasema kwamba tuburuze mama. Mashallah, umependeza sana na hiyo nguo yako. Anasema kwamba usingizi hauji kabisa. Binti yetu najua kuvaa, absolutely beautiful, mashallah, binti yetu mzuri jamani. Binti kapendeza. Mashallah, nimelia sana isee kama huyu dada jamani. Do, I'm so happy for you Hamisa my dear. Anasema you deserve all the happiness. Enjoy mama. Huyu hapa akaja akasema mashallah, akapendeza hatari. Hamisa anasema I'm so happy for you my dear. Anasema kwamba nyota imewaka, hakuna anayezuia. Wakati ukifika, kwamba wakati ukifika umefika. Hongera sana Mwaya. Hamisa ungefanya kwa Mkapa. Anasema kwamba na mikoani tuje, wa mikoani tuje, maana tuna furaha sana. Anasema kwamba nyie kila nikitazama nasisimuka mwili, Mungu akaifunike idumu daima hii ndoa.